Kwa watu wa sunna watakiwa kusifika na sifa ya at-taassub. Alikuwa akisema Sheikhuna Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullah rahmatan wasi'a, nahnu la nataassaba lishakhs wala ala shakhs. Alikuwa akisema rahimahullah, sisi ahlu sunna wal jamaa hatushabikie zidi ya wowote wala ajili ya wowote. Ataassubu lishakhs au ala shakhs, unakuwa mshabiki zidi ya mtu. Mfano, anaweza kuwa ametuhumiwa kwamba ameiba, wewe baada ya kufanya, kabla ya kufanya tafsiri, yule anakuwa katumwizi kadha wa kadha, haujafanya haujabainiki. Taassub ala shakhs huwa ni ushabiki zidi ya hiyo. Kama anaweza kuwa ni mwizi, anaweza kuwa tasadaqaka wa huwa kadhub, kama qala alayhi salatu wassalam fi sha'ni ibn, kama Nabii alayhi salatu wassalam alivyomwambia Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa arda, wakati kisa maarufu, Iblis alipomwambia Abu Hurairah radhiyallahu anhu, niache takufunza dua au aya ambayo ukisoma Allah atakuhifadhi mpaka usiku na kucha. Shaitani Abu Hurairah akamwambia ayatu al-Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm ila akhir aya. Ni elimu ametoa kwa Iblis. Na Nabii alayhi salatu wassalam alipokuja, ma fa'ala asiruka al-bariha, huyo mfungo wako wa usiku amefanya nini? Anambia ya Rasulullah, ameniambia nikisoma ayatul kursi nikifikisha nitakuwa nahifadhiwa na shaitani mpaka usiku. Basi Nabii nani anaongea hayo? Iblis. Akamwambia sadaqaka wa huwa kadhub, amekwambia kweli lakini asili yake ni mongo.